Mimi ni Rehema Mohamedi Kagoma. Kwenye mkutano niliporomoka tu ambapo sijui kwamba nianzeje niishieje. Kwa leo nimejiridhisha, nimekufika shuleni, kuna matundu 17 ambayo yapo watoto wanajisaidia, na mpaka sasa ipo mpya. Taarifa niliyoitoa pale kwenye mkutano niliporomoka tu, kumbe vyoo vipo ni sahihi.
Leo tumefika hapa shule ya msingi Nsemulwa. Tumekuja kukagua malalamiko au kero ambayo ilitolewa na mwananchi ambaye ni mama, na bahati nzuri tumebahatika kukutana naye hapa Bi Rehema kuhusu shule hii kutokuwa na matundu ya vyoo. Tumekagua na tumejiridhisha shule ina matundu 17 ambayo yanatumika, 6 kwa ajili ya wanaume, lakini 11 kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya wasichana. Naomba kutumia nafasi hii kuwataka wananchi wote ambao wamebahatika kuona taarifa inayosambaa kwenye mitandao, hasa kwenye mtandao wa TikTok, inayoonyesha shule hii haina matundu ya vyoo, watoto wanarudishwa nyumbani kwa ajili ya kupata huduma za kujisaidia wakiwa majumbani. Taarifa hiyo ipuuzwe. Ukweli ni kwamba shule ina matundu ya vyoo 17 ambayo wanafunzi wanatumia kwa ajili ya kupata huduma za kibinadamu wanapokuwa breki na muda mwingine wowote. Kwa hiyo taarifa hiyo ipuuzwe, na bahati nzuri tumepata na Bi Rehema, tumetembea naye na yeye amejiridhisha matundu ya vyoo yapo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya elimu katika wilaya yetu ya Mpanda, hususan matundu ya vyoo pamoja na vyumba vya madarasa.